Imani iweze kukupa kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako, kuna mchakato. Mimi nasema unapita, wazungu wanaita process. There is a process. Nikitaka ugali, ninajua ugali unatokana let's say na unga wa mahindi au mtama, uwele, ngano na kadhalika. Nikichukua yale mahindi tu nikaenda nikayapeleka nikaweka kwenye maji, sitapata ugali, nitapata kitu kingine. Kwa hiyo mchakato wa kupata ugali ni lazima kwanza niwe na mahindi, niyapeleke kusaga, yakasagwe yakawe unga. Hiyo ni process, ni mchakato. Yakisha kuwa unga niyalete nyumbani kwangu, haba ni nyumbani hapo hapo nasagia. Then nibandike maji jikoni, nikishabandika maji niweke ule unga, niukoroge. Na ule unga unajua wale wapishi wanajua mapishi ya ugali. Ukicheza unakuwa na yale mabonge mabonge. Sisi tulikuwa tukipika, mama anakuambia unaukata hivi afu unaupiga ukutani. Ukijishika tu huo ugali bado haujaiva, au ukinata kwenye mikono. Kwa hiyo hata wakati tunakuwa mama akiwa umepika ugali wako akionja tu, akishika hivi kwenye mikono anakuambia Lydia, ugali haujaiva. Kuna hadi process ya kujua ugali umeiva. Najaribu kuongea, nimetoa mfano ya process ya kupata ugali mpaka ufike mezani. Na imani ndivyo hivyo ilivyo. Kati ya kuona mpaka kupokea kitu kuna kipindi kinaitwa kipindi cha kutulia. Na hichi kipindi cha kutulia ukikimisi hichi kipindi, kuna vitu havitazaliwa vinavyotakiwa.